Meneja wa Bohari Kuu ya Dawa MSD kanda ya Mbeya, ndugu Marco Masala, leo Desemba 23, 2022 ametembelea zahanati ya gereza Msalato jijini Dodoma na kujionea huduma mbalimbali zinazotolewa na zahanati hiyo. Meneja Masala ametumia nafasi hiyo kukabidhi msaada wa dawa mbalimbali za binadamu kwa mganga mfawizi wa zahanati hiyo, mrakibu wa magereza Dr. Absalam Juma Mpamba kwa ajili ya matumizi ya zahanati hiyo.
Ndugu yangu Mpamba, nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa makao makuu ya magereza, na kama mnavyofahamu ni kwamba bohari ya dawa MSD mbali na kusambaza bidhaa za afya kwa utaratibu wa kawaida, lakini ilianzisha maduka kwa ajili ya kusogeza huduma zaidi kwa wananchi. Makao makuu ya jeshi wamekuwa ni wateja wazuri sana kwenye duka letu la kanda ya Mbeya, na kwa kweli ushirikiano umekuwa ni mkubwa, na katika kuendelea kudumisha ushirikiano huo nimeona ni vyema tukakutana na wenzetu tukasalimiana na kuzungumza mawili matatu, lakini zaidi ni kuboresha yale mahusiano yetu kati ya makao makuu magereza na bohari ya dawa, hususan duka letu la Mbeya. Kwa namna ya kipekee, wakati nataka kuja kuonana ninyi, mkurugenzi mkuu akaniagiza, mkurugenzi mkuu ndugu Mavere Tukai akaniagiza huwezi kwenda mikono mitupu, hasa wakati huu wa kuelekea kwenye sikukuu za Christmas. Kwa hiyo nimebeba dawa kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo kuna mzigo ambao nitakukabidhi ndugu yangu Mpamba kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais anaimba kila siku nguvu kazi, na nguvu kazi ni afya. Na hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inadhamiria kuhakikisha kwamba wananchi wake wana afya njema. Tunamshukuru sana Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka kwa namna ambavyo tumekuwa tukipokea ushirikiano kutoka kwenye dispensary yetu ya Msalato, lakini vile vile salamu zake kupitia kwa Mpamba nitazifikisha kwa mkurugenzi mkuu wa MSD ndugu Mavere Tukai, na nashukuru sana kwa ushirikiano huu ambao tumekuwa tukiupokea, na amenisisitiza nihakikishe kwamba ushirikiano huu tunaendelea kudumisha na unazaa matunda kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu.
Aidha, Dr. Absalam Mpamba amemshukuru mkurugenzi mkuu wa MSD kupitia kwa meneja wa MSD kanda ya Mbeya kwa msaada huo.
Namshukuru sana mkurugenzi mkuu wa MSD Mr. Mavere Tukai kupitia meneja wa Mbeya Zono ambaye ni Mr. Marco Masala kwa zawadi waliotuletea ya dawa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Wanafunzi wetu wanahitaji huduma ya kijamii, lakini meneja wa Mbeya Mr. Makala ameona kuna haja ya kutupatia zawadi hiyo kwa ajili ya wanafunzi wetu, tukiamini kwamba wanafunzi wetu wakiwa na afya njema basi maendeleo ya taifa yataendelea kuwa mazuri, na tunaamini kwamba ndani ya magereza kukiwa free from infection, basi hata nje wanapokuwa wanatoka kutakuwa nako free from infection. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, tunakushukuru sana, tuseme tena sana na sana kwa hichi ambacho mmetupatia. Mahusiano haya ambayo yapo kati ya Zonal Manager ya Mbeya na hapa makao makuu ya magereza hususan gereza Msalato yaendelee kuwa mazuri ili tuweze kusogea zaidi kwa wananchi. Kama ambavyo tunafahamu eneo la Msalato ni kubwa, almost na vijiji 6 vinavyozunguka, lakini pia catchment area yetu sisi ni almost watu 14,000, 14,000. Sasa kupitia msaada huu ambao tunaopokea leo kutoka zono ya Mbeya MSD, Tunasema asante sana, tunashukuru, na sisi tutawapa watu wetu ambao ni wanafunzi wetu waweze kuwa na afya njema na afya bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka zahanati ya gereza Msalato, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka wa PHQ Habari.